And welcome to yet another exciting episode of the Land and Property Diary. Hapa venye mnanijua exciting hapa, si ati nadanganya, hata mnaniona hapa swinging small small, sababu nilikuwa najenga kipindi, because today on the show we're showing you A-frame roofs. What do they look like? What do you need to know? And why you need to have them. Later on in the show, we will show you furniture, where to get proper beds. Mmeniambia Naomi tuletee mahali tunaweza pata vitanda za bei fiti. Haya, thank you for joining me today. I am your host, Naomi Mbuvi. When building a home, renovating a space, or designing your dream interior, many people spend time choosing tiles, paint colors, kitchen cabinets, and furniture. However, people often forget one important feature sitting right above them every single day, the ceiling. Yet the ceiling can completely transform the look, feel, comfort, and value of a room. Today we look up and explore the different types of ceilings and how choosing the right one can elevate your space from ordinary to exceptional. One of the most common choices in modern homes today is the gypsum ceiling. Gypsum ceilings are loved for their smooth finish, elegant appearance, and flexibility in design. They can be shaped into layered patterns, curves, trays, and custom features. They also allow installation of hidden LED lighting, spotlights, and chandeliers with ease. If you want a clean, premium, modern interior look, gypsum is a strong contender. Another popular option is the PVC ceiling. These ceilings are made from the lightweight plastic panels that are easy to install and simple to maintain. They are resistant to moisture, making them ideal for bathrooms, kitchens, laundry areas, and even rental properties where durability matters. They come in different colors and wood-like finishes, offering style at an affordable cost. For those who love warmth and timeless elegance, wooden ceilings remain a classic favorite. They bring a rich, natural feel into a home and create a cozy atmosphere. Whether it is polished hardwood, decorative panels, or exposed timber beams, wood can make a room feel luxurious and welcoming. It is commonly used in lounges, cabins, holiday homes, restaurants, and statement living spaces. Then there is a bold and contemporary concrete ceiling. Instead of covering the slab, some homeowners choose to expose and finish the concrete for a raw industrial look. This style is popular in urban apartments, offices, and minimalist modern homes. It is durable, unique, and low maintenance when done professionally. In spaces where noise control matters, acoustic ceilings are highly valuable. These ceilings are designed to absorb sound and reduce echo. They are commonly used in offices, boardrooms, schools, studios, hospitals, and commercial buildings. If comfort and quietness are a priority, acoustic solutions are worth considering. There are also metal ceilings, often used in commercial properties. This can be stylish, durable, and resistant to fire or moisture depending on the material used. So how do you choose the right ceiling for your property? Start with your budget. Then consider the room's purpose, the climate in your area, lighting plans, and future maintenance costs. A beautiful ceiling should not only look good on day one, but remain practical for years to come. Remember, ceilings influence temperature, acoustics, lighting mood, and even how spacious a room feels. A low ceiling can feel intimate, a high ceiling can feel grand. The right design can turn a simple room into a masterpiece. We must fuel your build. Mimi nimesema watu wa mjengo mimi nao moja moja because the work they do kidogo ni ngumu. Nimejaribu mbili tatu lakini imenishinda. So imagine what they have to do project after project. Sasa kama sherehe wa mjengo nimeamua aje, I must fuel their build. Predator wameniambia Naomi, pelekea watu wako wa mjengo ka drink wasikie fiti, lakini kabla niwapatie, acha Christopher niambie kazi yake ni gani. Christopher, hustle yako ni gani?
Hustle yangu ni ya fundi.
Fundi wa?
Fundi wa roofing.
Oh, roofing.
Yeah.
Unaweka roof ama unaweka hizi mamiti ama unafanya?
Tunawekanga roof.
Oh, the whole process.
The whole process.
Oh, sasa hii hustle yako kuangaje?
Hii hustle yangu kwa ngumu, ina need energy. Juu kupandisha mbao hadi huko inakuwa ngumu sana.
Kwani hamnanga hizo mavitu makreni za kubeba beba juu?
Hizo hakunaga.
Hakunaga.
Most time hakunaga.
Ah.
So inabidi tu utumie your own energy.
Okay. Na hii kazi yetu ni ya ma deadline. Ama mtu anaamka anafanya ile siku anajisikia.
Ile tu hii ni lazima tu uchape tu deadline.
Unaingia job saa ngapi?
Hey, mapema lazima uingie mapema. Lazima urauke. Usiporauka, hey, hakuna, utapata tu vacancy yako ishachukuliwa.
Na mtu ni nguvu. Kama una nguvu utabidi ukae kando.
Na ni nguvu tu. Lazima ukae kando tu.
Do you like what you do?
I like, naipenda sana.
Ah, sawa. Mimi ni mshauri wa mjengo, nimetembea tembea mijengo. Na watu wanapiga hustle hii town. Kama mtu wa simiti lazima ipigwe.
Hustle lazima ipigwe.
So nimeamua watu wa mjengo siwezi acha nyuma.
Lazima ipigwe.
Lazima mpige.
Lazima tupige tizi.
Acha nikupatie samua hapa. Ushaisikia Predator?
Hey, Predator. Za energy.
Ushaisikia? Za energy. Hebu kunywa alafu nikwambie. Piga hiyo stuff nikwambie, hata nitafutie hata yangu sasa hata nijue yao. Na ujue flavor ni mbili.
Aha.
Predator is an energy drink. Piga anga nikikwambia.
It's a nice one.
Is a nice one. Haya. Hii Predator is an energy drink. Saa zingine najua hii hustle yenu, hamna time ya kushinda mmeenda sijui kunywa chai, kula lunch.
Yeah, hiyo
Lazima kazi imalizike.
lazima kazi iendelee.
Kunywa hiyo stuff. Kidogo nika kwa pocket, unaendelea nayo. Sasa wanasemaje? Mafundi saa zingine mnachelewa job. Mnaingia site moja, ya pili iko mbali, sijui I don't know what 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 what.
Yeah.
So wanasema mnaweza shinda boda, unakunywa hii stuff, ni 60 bob, kifuniko ni ya white. Weekly kila siku unaweza shinda airtime.
Aha.
Kila siku airtime. Weekly boda.
Aha.
Mwisho mwisho wewe ni wa timu gani? Futa.
Arsenal hata kama
Ah, sisi tunapeleka watu Chelsea. Sasa grand prize tunaenda Chelsea. So lazima ubuy stuff, kunywa kunywa ukiwa mjei, ukiona wase wako wamebuy, wewe chukua pekelee. Ujue itakupanga na airtime daily, wiki kula boda. End of it ni Chelsea. Sasa sijui kama nitakupata Chelsea juu mimi lazima niende. Lakini kama ni Arsenal acha nitafute mtu wa Chelsea. Hapo sawa?
hapo sawa.
Enjoy your drink. Nipe kitoast kidogo hapo nisikie pia. Leta hapa tupige cheers namna hiyo.
Pay school fees for free at any Equity branch or agent. Take them back to school bila pressure. Equity, your back to school partner.
Yaani utake usitake, mimi lazima nitakuwa Mrs. Tyron.
Sawa Petroleum Jelly repairs dry skin like no other. Easy to spread and non-sticky like no other. Great quality product from Pwani Oil.
Shughulikia your back to school payments na Co-op Bank. Ndio huu mwaka usishinde umecram namba ya bazaa. Lipa your kids school fees by paying directly via M-Pesa Paybill 400 222. Back to school payments have never been made simpler. Thanks to Co-op Bank.
Welcome back to the show. Now, when we are constructing our houses, one of the spaces that we need to think about is the roof. Not the material to use, not the quality, but the design. What kind of roof do you want to achieve for your home? Remember, hii design ya roof gives your house that aesthetic appeal. So today we want to look at A-frames. How do you achieve A-frames? What does it take to have an A-frame? What does an A-frame look like? Chalo, kwaje?
Yeah, kapoa.
Nakwambia kai kazi ya roof na hii jua daily, mko na job.
Kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana tu.
Lazima.
You enjoy making roofs?
Sure.
You do, eh? Yeah. What do we have here today? Nataka tuongee juu ya A-frame roof. What is A-frame?
An A-frame is just a simple triangular shape, slopey, both sides. Shaped on an A design ya Yeah.
Hivi. Ehe.
Hiyo ndio inaitwa A-frame.
Okay. Uzuri wake ni?
Iko na uzuri mingi sana.
Simple to construct. Weather conditions zenye kama wind ina resist wind. Very cost effective.
Okay.
Yeah.
So ukicompare na ile the traditional, tuseme, roofs, A-frame, is it cheaper or more expensive? And unaweka aje roof?
Sasa A-frame na hizo old style, this is more cheaper.
Okay.
Juu sasa hii ukiconstruct hautumii mbao mingi. Fika ni reba, A-frame kutengeneza haihitaji watu wengi. Una construct ukitumia few peoples kupandisha hizo mbao juu ya roof.
So tu ni mbao tu.
Kupandisha.
Ni mbao peke yake. Aya, does it save you on, tuseme kama unajua mtu akinunua nyumba lazima kukuwe na concrete. So kuna element ya saving on concrete ndio ingie roof ingie.
Hiyo inalalia kwa concrete, lakini it extend to the ground.
Okay.
Ikilalia tu kwa lintel, ina create walls zake to some rooms.
So hapa inakuja unapanga tu mpaka chini, imeshajicreatia wall mpaka chini.
Hadi chini kwa ground.
Inaenda mpaka kwa ground ama halfway?
Inaendanga hadi kwa ground. It sometimes extend. Here it's just because it's on first floor. Sasa ndio unaona haijafika kwa ground.
So hapa nyumba inapata lighting ama tunaishi kwa kivuli sasa?
Iko na lighting juu sasa kwa A-frame hapo katikati utaweka kioo. So that room will Yeah, sure.
Did bring in the light. Okay. But then now isn't the A-frame, the way it's formed, gutters utaweka?
Mostly sasa ikifika kwa ground uweki gutters, lakini sasa ikiwa on such a condition lazima uweke gutters.
So harvesting water ukiwa na A-frame might be a problem.
Might be a problem.
Is a problem.
That's an disadvantage.
Okay. Aya, ukifanya A-frame uko na space ya kuweka matangi ama lazima ukuwe na compound? Matangi utaweka wapi?
Lazima kuwa na compound. Juu iko na maji mingi sana.
Okay.
Maji ina run at a very high speed.
Okay.
As you can see.
All right. Then again you cannot put a tank on top. Ama unaweza below the A-frame.
Yeah, chini yake huko chini ya room. Ukisha create hiyo attic, kuna space itabaki. Unaweza weka tank huko. Sasa you use gutters on sides, unapeleka nini pipes unaweka hivyo unapeleka maji huko sasa.
A-frame is a very beautiful roof.
Sure, that's the difference na hizo zingine. Unaona A-frame ni new, iko na uniqueness yake.
Now let's talk about when you're erecting this. How long does it take for you to do an A-frame? Because unaona ile kazi yako, unajua mpaka kutoka juu mpaka chini, hiyo ni kazi. Does it take longer than hiyo ingine ya kawaida?
Ni kazi. It might take a long period, lakini haitaki watu wengi. You do it pole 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 pole, juu it's done by steps.
Okay.
Yeah.
So where do you save on cost when you're doing an A-frame? Kuna umesema kuna watu, hutumii watu wengi. Wapi pengine naweza save shilingi 2 ama 3 nikicompare na hiyo roof ingine ya traditional?
Timbers.
Timber.
Juu an A-frame sio must ujenge ikiwa complete truss. Ukiweka ridge hizo run mbao zina run kutoka juu hadi chini, si lazima supportiwe huko ndani.
Okay. So you can save on timber now when you do that.
Can save on timbers, yeah.
So umesema hiyo ndio advantage yake. So disadvantage umesema moja, harvesting water kidogo, no.
Inakuwa ni tricky kidogo.
Hiyo sahau kidogo. What's another disadvantage?
It has got less advantages, disadvantages more than advantages.
So inataka mtu ako na space na mtu amejiarrange.
Sure.
Hapo uweze utafute ma modern things lakini space yako kidogo imekataa.
Ukiwa na limited space hii uwezani nayo.
You need space for this.
Yeah.
Are people liking the A-frames? Watu wanafurahia kuweka hizi ma A-frame juu ya venye inakaa beautiful.
Sana sana sana. Beautiful.
Aya.
So attractive.
Tukimalizia, tell me the mistakes people are making when they are asking for A-frames. Makosa gani watu wanafanya fanya kila saa ni mpaka mrudie kazi?
Unapata drawing ya mwenye sasa amechora hiyo A-frame haja involve sasa expert wa roof. Unapata sasa it becomes a challenge.
So you can be using two different professionals, lakini kama hawajafanya kazi, kama hawajashikana inakuwa shida.
Yeah, it becomes a problem.
Juu pale atachora na creativity, wewe utashindwa venye utaitengeneza hii kitu.
Lazima uingizane vile amechora. Na sasa unapata client ana insist it has to be what is drawn on the table. So it becomes a little bit.
So hapo unasema zi ama unaifanya tu? Hapo unaduaje?
Hapana, huwezi kosa kazi. That's why we are professional.
So unamuadvise alafu mnasonga from there.
Advice, alafu we get to be together.
Sasa mtu akitaka hii solution zako za roofing ama advice ama wa plug na mtu anajua kuzitengeneza kuchora alafu kuja muundie, tukupata wapi?
Engage us on Top Shield Roofing. Sasa namba ni 07 85 65 0490.
Okay.
Yeah.
Mko kwa mtandao?
Sure.
Mnaitwaje?
Top Shield.
Top Shield, eh? Hiyo ni Instagram, Facebook, mtu aende ngeli aone kazi yenu hapo.
Yeah.
Okay.
Top Shield everywhere.
Everywhere. Hapo sawa bwana, thank you bwana. Unajua mimi kazi yangu ni hiyo kutafutia watu solutions.
Kama mtu anataka flat roof, anataka A-frame, anataka si bora nyinyi mko na mnajua kazi.
Tunatoa kazi poa.
Bora watumie nani?
Top Shield.
Professionals.
Yeah.
Top Shield ni professional.
Yeah.
Acha Charles bwana. Charles lazima hapa ajipigie debe kidogo akisema Top Shield is a solution. I am not doubting it sababu nimemtafuta, nimempata. When we're looking for solutions for roofing, when we're looking for solutions when it comes to construction, one thing I will always emphasize is the use of professionals. Nakwambia hapo utalia machozi if you choose to use shortcuts. Professionals get the job done. Uzuri wakifumble na wao hasara kwao. But let's get used to using professionals. Me, I want to take a short break. Manake manze kuna joto. I'll see you shortly. Ehe, nisonge pale mbele. Hii kazi by the way si ngumu sana, naweza toboa. Si ndio? Welcome back to the show. Now, when we're looking for furniture, we need things that can stay for a long time. Hatutafuti furniture hivi hivi. And that's what times when you use wood that is not good for the future, ama inaitwa nini, yani long lasting, ama durable, inaleta shida because you always have to keep shopping for furniture. So leo niko hapa Ngong Road natafuta vitanda. And in looking for vitanda nikapewa kazi hapa ya kufanya sijui shika uendelee. Nikapewa kazi ya kufurnish, but wacha tuongee juu ya vitanda tujue what do we look for and what do we need to know about good beds. Mzee wako amenifanyisha kazi.
Kufanya kazi lakini si kibarua nzito.
Itabidi ya leo munilipe. Eh?
Si kibarua nzito sana.
Sika ibada nzito. How are you?
I'm good.
Uko salama?
Kwa salama kabisa.
Hapa naona kazi mnapeleka vilivyo.
Kazi tunapambana nayo tu inafaa.
Okay. All right. Furniture. What do you guys do here?
Mostly we do anything to do with wood. Beds, dining, consoles. Yeah.
All right.
Yeah.
People look for beds, but sometimes watu wakinunua beds za shop wanasema mara quality ni mbaya, mara mbao inaoza. What are some of those things that happen unapata furniture iko compromised kidogo?
Like kama sisi hapa hivi, the good thing with our furniture, tunatumia wood. So wood kuvunjika kwake si rahisi. Kwa hizi ambazo ziko kwa shop, most of them wanatumia MDF. Na sisi tunatumia wood yenyewe. So kama hii hapa hii, this is Meru wood, light walnut stain. So hiyo ndio uzuri ya kitanda ya mbao.
So shida ni when you don't use wood, you use MDF or materials zenye sio wood.
Yeah, yenye si wood.
Okay.
Yeah.
Aya, tuongee juu ya kulainisha even this part because mimi nishainunua kitanda. Why lie? Na unaona hii mbao ndio iliweza kuoza. Shida ilikuwa gani?
So ina depend na pia wood ambayo tumetumia. Kama si kwa hii wood, hii hapa tumetumia, this is pine wood. Alafu bado on top of it we take a plywood, a 6 mm plywood.
Now, protecting the wood. Hii pine wood, have you varnished it? Have you protected it? Because kuoza ni kuoza.
Kuoza ni kuoza.
How do you prevent it from kuoza? Any kind of wood that you use.
So any kind of wood. So before kuna chemical tuna apply. Ndio kuna mbao pia ambazo zinadungwa na wadudu. So kuna chemical tuna apply before tuende tuweke varnish. Kama hii mbao hii tumeapply chemical kwanza, tunangoja dry kwanza, then to apply varnish on top of it.
Okay.
Ndio isitoe hizo wadudu na pia kuweka tu ikuwe firm pia kwa nini kwa hizo siku zingine pia.
Yeah.
Yeah.
All right. Uzito. Ushaona mtu akitest bed? Mtu test bed aje?
Just kupanda juu yake, kuruka. Yeah.
So how do you ensure that it is stable? Sababu mimi sitaki hapa usiku kuanza kudunda dunda.
Stable nini hii bed ilikuwa stable. Mwana hapa tumeimprovise hii bracket hapa hivi.
Yeah.
Tumeweka bracket, so hizi slants zinakuja mara mbili. So within time hizi slants hazitasag.
Now can I incorporate chuma? Sababu hiyo unaona unatumia mbao peke yake, but chuma inaongeza, what does it add? Does it make it stronger than the wood ama kazi ya chuma? You want to put chuma chini?
Both of them are stronger. So ni vile tu unatumia, vile unajua vile unatumia wood yako, vile unaiweka. Mwa kama si vile nimekuambia tu, ukika slant moja hapa hivi, within time itasag.
Yeah. Yeah, itaanza kusagi sababu uzito nini nini.
So itaanza kusag katika So no matter tumeimprovise hii rail ya katikati hii ndio ishikilie hizi slants zote mbili.
Okay. Zote mbili.
Na pia uzuri pia hizi slants mbili ni wakati wa kubeba kudeliver kwa client. So itakuwa nzito kulingana na vile ingekuwa tu hivyo ya 5 by 6 hiyo urefu hivyo. Yeah, so after that tunazigawanya inakuwa 2.5 2.5 hivyo.
Okay.
Yeah.
Let's talk about imports because watu wanafikiria ile yenye nimeimport za zile duka kubwa kubwa, kitanda ya 250K ndio kitanda ya maana. Is that the reality?
Hiyo ni uongo kabisa.
Uongo mbona?
Kwa sababu hizo vitanda most of them unapata nimekuambia ni MDF board ama unapata ni block board, so wamepaka tu rangi. Lakini sasa ukiangalia hizi, this is wood.
Proper wood.
Proper wood. Yeah. Within time hata MDF utapata inakunywa maji afu inaoza. Lakini with wood haiwezi oza.
Okay.
Yeah.
Aya, factor ingine. Wooden bed versus zile kitanda iko na cloth. Unajua kuna zile zinatengenezwa kama ni cloth na tu plastic na sijui nini nini. How would you compare both in terms of price and durability?
Pricing ziko almost the same. Almost the same. Hazina difference kubwa. Na durability, Bado niko naweza stick kwa bado wood itself. Wood, nini, beds za wood ziko nini, ziko stable enough kabisa. Na pia ukiangalia pia hizi fabric beds, utapata bado ni wood wanatumia ndani. So wood bado iko sawa.
Lakini si ile quality.
Most of them utapata wanaweka board pia ndani. So itakuwa of better quality kama hii ambayo unaona tu wood peke yake. Yeah.
So pale wanauza aesthetics ya kitambaa.
Yeah, ule kitambaa inakaa hivyo hivyo. Lakini hii at least unaona ni wood yenyewe na pia unaweza jua ni mbao gani unakuja una work nayo.
Okay.
Yeah.
Tutumie mbao gani tukitengeneza kitanda fiti?
Kitanda fiti, Meru oak, kuna mango wood, kuna mvule, mahogany. I think hizo ndo mbao nzuri za kuwork na kitanda. Yeah.
Do people spend money kubuy bed? Watu wanataka kuspend, atakuletea so 150, 90. Do people spend money?
Yeah. Most people spend money on dining sets. Dining sets, not beds.
Why?
Dining sets, sofa. Sijui kama hii bed unajua kama inajificha kwa room. So hizi ambazo zinaonekana hapa hivi, wasi wanataka kuspend do most kwa hizo vitu.
Mimi kwa nyumba yangu, kwa bedroom yangu nilale kitanda cheap.
Sasa mbona hii itaonekana na watu. Lakini sasa kama dining unajua iko na watu, iko na maguest hapo hivyo, sofa, eh.
I think it's important watu waanze kuinvest on things that matter to them. Kama unabuy kitu once, whether mtu anaona ama haoni, anunue kitu quality.
Haoni, yeah. Kitu quality.
Kitanda ni kitu unanunua one off. Hutaki kushinda umenunua kitanda. Na ni kweli ukienda kwa bedroom za watu utashangaa. Watu wanalala kidogo kwa mattress chini sababu hutaki kuspend pesa kwa bed.
Mattress chini, eh. Yeah, hiyo ni ukweli. Lakini
Nipatie range ya amount kwa kitanda, a proper bed with proper wood. How much would someone spend? Sababu nataka tu buy beds. Watu wanalala kwa mattress.
so kwa Meru oak, 5 by 6, 5 by 6 inakuwa na 38,000. 38,000.
This is a 5 by 6.
This is a 5 by 6.
Okay.
38,000. For a 6 by 6 itakuwa ni almost 48,000.
Does it vary in design, the bed, the cost of the bed?
The cost, yeah, it varies on the design pia. Yeah, ita vary.
Why is there a variance?
Unapata you see kama hii bed hapa hivi, maana hii haina headboard kubwa. Yeah, na unapata nyingine iko na headboard refu. So hapo pia pricing kwa sababu pia cost ya wood pia. Na pia the type of wood pia inafanya cost ikwe ivary.
Okay.
Yeah.
All right.
Kama pricing ambayo nimekuambia ni ya Meru wood. So kuna pricing ya mahogany na mvule.
Okay.
Yeah.
Do you advise clients? Sababu utaambia kuna wengine wanasemanga shida ya hizi za barabara. You know what I mean by barabara? Sema ya kwa barabara, lakini furniture za barabara they say utadanganywa.
Barabara. Za barabara.
Watakwambia hii ni mahogany na si mahogany kama hujui.
Ni mahogany. Yeah, so hapo kwa mahogany kuna kaga na stain. So mtu anatumia jacaranda, ai stain mahogany, afu akwambie ni mahogany wood. Lakini sasa uzuri sasa kama sisi hapa hivi, kama client before tuenda tufanye staining, alikuja akaconfirm kila kitu. Alikuja akatupatia design hii mattress nini dimensions zake, na kaangalia wood, tukachini tukafanya samples ya wood color na yeye akachagua hii light walnut. Yeah.
Okay. So you check that you agree on the design, you agree on the wood to use, alafu unamfanyia hesabu zake.
Yeah. The wood to use, yeah. Amfanyia hesabu zake, alafu tunaanza kwanza.
Of course akuja negotiate juu sisi tunapenda ma discount, alafu muundie.
Discount lazima.
How long do you take?
Lead time ni 3 weeks.
Okay.
3 weeks.
Hii mbao ni gani? You mean kitanda imenifurahisha hii headboard.
Hii mbao ni Meru oak.
Meru oak, okay.
Meru oak wood.
Iko haina varnish.
So, haina varnish.
Na mzito, hii ni mguu, hii ni ile ya, what do you call it?
Hii ni Meru oak wood. Yeah. Yes, hizo ni nini? Rails, side rails, yeah.
Rail. Okay.
Hii ni Meru oak wood. Tumeistain medium walnut stain. Hii si vile Meru oak wood inakaga hivi. Hii ni raw Meru oak.
Ah, that's Meru oak sasa.
Yeah, this is Meru oak wood raw.
Okay.
Haijafanywa kitu yote, hata sanding haijafanywa hii. So ukikuja hivi tunalainishwa na machine randa, then tunaipaka nini, tunaisand, then tupake varnish.
Yaani unataka kuniambia mbao kama hii sura mbaya inaweza toa kitu smart kai.
Kabisa kabisa.
Oh, fantastic.
Yeah.
Haya, na hii ni kitu of course gonna last you for a long time. You know I need to change this bed. Utapitishia your children and your kids.
Hii iko sawa. Mara ukiangalia hii gauge iko sawa kabisa.
It's very thick.
Yeah, it's very thick.
Haya. Kuna kitu nataka kunionyesha hapa kabla tumalize kipindi, but as we go there unataka uniambie if someone needs your furniture or your advice, where can they find you? Kuna social media?
Instagram Jipange Wood and Metal Works. TikTok pia Jipange Wood and Metal Works. Yeah.
Uko na kanamba mtu anaweza kupigia simu?
Namba ni 011 21 31 031.
Haya.
Yeah.
Sasa ile kitu nilikuwa nataka kuuliza ndio hii hapa.
Ndio hii hapa sasa.
Inaweza zibeba?
Itakubeba kabisa.
Itanibeba?
Hii itakubeba. Haiwezi kuangusha hii.
Unajua kilo zangu ni ngapi ama una nini? Ah, ngoja tuone. Hapo sawa.
Haiwezi, iko sawa.
This is a hammock.
Hii ni hammock.
Does this withstand heat ama mvua outdoor?
For the wood, we need to make a wood seal so inaweza withstand any weather condition.
Yes.
Yeah, nini rain ama sunshine pia.
Watu wapende starehe. Watu wapende starehe, we work too hard.
Starehe lazima.
This wood again, same thing. So you have to have mbao ya maana.
Yeah, mbao ya maana.
Ishikilie.
So hii huwezi tengeneza na mbao yoyote tu. Hii sasa nimekuambia ni hardwood.
Yes.
Yeah, we either use mango wood Not Meru oak, mvule and mahogany. Yeah.
All right. So now that is what makes this now ikwe firm.
Ndio itatoa hii. Ikuwe firm. Yeah.
Of course na kitambaa yake.
Kitambaa yake.
Hey, itabidi mzoee starehe because we don't work for nothing. Hapa naambiwa mnanunua dining set, mnanunua furniture, lakini kitanda mimi mnataka tu mlale hivi hivi, si ndio? We need to invest in ourselves because we work too hard. Alafu niliwaambia lazima ni plug na vitu za maana. Kama kwa duka ni 150K, ashasema 38,000.
38,000.
Why are we not investing in ourselves? Alafu kahamu kapo ujienjoy tu usikie utamu ya mshahara yako.
Mshahara.
Thank you for staying with me today. It has been a proper show. But I want to hear from you. I want to tell me, who do you want me to bring on the show? What do you want me to feature on the show? Si unajua kazi yangu tu. Si ni hiyo tu ya kuleta hizo vitu hapa. The number is 22422 or all my social handles at Naomi Mbuvi and at The Land and Property Diary. Until next week, hapo niko na hamo kinaningojea eh. Wewe tuonana next week. Si tumemalizana? Hata mimi nilale basi.
Tumemalizana kabisa. Haya.
Ah, hata mimi nipumzike kidogo nisikie utamu ya leo bwana.